Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
What's good my people, ni aje kwa mara nyingine tena. Hii inafahamika kwa jina la OS Exclusive kupitia OSTV Tanzania kwa ajili yako. Mbele ya kamera mimi naitwa Professional Info Quick Tina Mohao Hunter Das Maswag name Pisikalis na nitaga B kwa sababu ni finest follow D. Kama una nguvu na afya mzuri unaweza kuniita Hunter my killer killing the voice and MSC, au sio? I'm the best hunter hunting what you can to kill. Big shout out sana kwa directors wangu ambao wako nyuma ya kamera ambao wanahakikisha huu mchongo unanyooka. Shout out sana kwa Sami TZ na mwanangu Suli Sikosei. Hii hapa ni interview, niko na mwanangu hapa anaitwa Daz mwenye voko zake. Ni aje?
Kama kawa ni aje mzee?
Fresh?
Inshallah.
Inshallah zi.
Inshallah.
Kuna mwanangu alikopo anaambiwa hebu wasalimie bwana, jamaa alikopo sio Muislamu, akasema hebu wasalimie watu Kiislamu. Nasikia jamaa bismillah bismillah bismillah.
Alitisha huyo.
Alitisha. Bwana ni aje mzee?
Bado tunashukuru Mungu mambo anaenda.
OSTV imeanza muda kidogo au sio? Lakini hatujabahatika kufanya interview na wewe. Hii ndo kwa mara ya kwanza. Ushawahi kujiuliza hii?
Kama msanii lazima ujiulize sometimes ni kwa nini, lakini nilijua kwamba kila kitu ni kwa time, tena ni muda tu. Ukifika muda wako kila kitu kitaenda sawa. Yeah.
Au sio? Mzee baba, unapiga harakati nyingi sana. DJ, msanii, na jambo lingine lipi ambalo lipo kwenye kiwanda?
Mimi na vitu vingi, mimi ni photographer, napiga picha.
Naona sasa.
Umeona bwana, mimi ni photographer, mimi naandika story na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa na DJ, naimba, naandika pia mziki. Yeah, kwa vitu kama hivyo.
Okay. Lakini watu wengi wanakufahamu kama DJ, wanakufahamu kama msanii, au sio? Unapiga bongo hip hop na bongo flavor na vitu kama hizo, au sio? Kitu gani ambacho kilisababisha wewe kukaa kimya kwa muda mrefu kabla hujaachia ngoma ambayo umemshirikisha Nikolazo, hii ya mwisho inaitwa
Piga makofi.
Piga Makofi? Kitu gani ambacho kilikufanya ukae kimya, au harakati tu za kuwa DJ na vitu kama hizo?
Actually kwamba yani ilivyo kabla sijaachia ngoma yangu ya mwisho au tuseme baada ya kuachia ngoma yangu ya mwisho, niliingia kwenye hizi issue za DJ. Na unajua kitu ukiwa unaanza kinahitaji muda kidogo, kinahitaji time kukimanage ili kikae vizuri vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo sikutaka nichanganye vitu, nionekane nafanya hichi nafanya hichi wakati kuna kitu kimoja ambacho natakiwa nikikave, sijui unaelewa. Kwa hiyo nikaona kwanza nihamishie majeshi huku kwenye UDJ kwanza, alafu tukikaa sawa tutarudi kwenye muziki kama kawaida. Yeah.
Kwa sasa hivi tunapiga mashuti miguu yote miwili, DJ na muziki, au
Kama kawa sasa hizi tunabutua tu, tunabutua kote kote yani.
tutarajie kweli itakuwa back to back au ndo ile tena utasinzia?
Kusini sio kweli kwa sababu hapa nilipo mseme ngoma yangu nahisi nimeachia kama wiki moja na nusu nyuma hivi. Lakini hapa ninapoongea nahisi kama sio kesho, kesho kutwa naachia bomu lingine.
No.
Yaani gap yake fupi fupi tunafumua. Yeah.
Tumeamua, au sio?
Sure.
Ikitokea yani uchague sehemu moja kwa msanii au DJ, chagua sehemu moja, yani tukupitishie riziki yako ukae huko, wapi tunaenda?
Swali gumu mzee. Kwa sababu vyote navipenda na vyote viko moyoni. Mimi naona usanii na DJ, mzee. Dai vitu vyote navipenda. Ila kwa sasa hivi ujue nimedili sana kwenye issue za DJ, unajua. Naona ukisema unipambanie kwenye issue za DJ itakuwa iko sawa zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa unataka kuniambia kwamba kuwa msanii na kuwa DJ, DJ kidogo na kulipa kupita sanaa, au nimetafsiri vibaya?
Unajua kila mtu ana njia zake na kila mtu ana plani zake za maisha. Kwa sababu unaweza kuona leo mtu anasukuma mkokoteni anauza maji, wewe uko kwenye V8 nini ukahisi kama yule anafeli, lakini unaweza ukimfuatilia labda yeye ana michongo yake ambayo ni mikubwa kuliko wewe ambao kila siku unakula zako viyoyozi na nini. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninavyoona, kwa njia zangu ambazo nazitaka, kwa mipango yangu au tuseme kwa malengo yangu, inaweza ikawa iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tubaki kwenye DJ.
Tunabaki kote kote, lakini ikitokea ile kama ulivyosema kwamba bye hapa hii, kwenye DJ safi tu tunaenda ya.
Kuna kipindi mzee ulichomoka, we ni mkazi wa Mtwara, Masasi na vitu kama hizo, lakini Mtwara ni identity, yani long time huko hapa. Unaijua game ya Mtwara na kusini kwa ujumla, si ndio? Yani Lindi na sehemu kama hizo zote ambazo zinapatikana kusini mwa Tanzania. Kuna kipindi ulienda zako Dodoma pale, au sio? Game ya Dodoma na kwa kusini huku unaionaje yani wewe kama ulijifunza?
Mimi nilichogundua ni kitu kimoja. Kusini kuna wasanii wakali sana. Yaani kuna wasanii wakali vibaya mno.
Ukifuatilia hata mikoa mingine, japokuwa wao wanachomoka zaidi, yani kwa sababu tu ya kupeana support na vitu vingine. Ila ni kawaida. Kwa mfano nimeenda Dodoma, wapo watu wanafanya, wapo watu wanachomoka kila siku, lakini hamna vipaji vya kutisha kwamba ni yaseni. Kwa kweli nikienda studio nikiwasikiza nasema da aisee. Unajua Mtwara au Kusini kuna watu ambao wako vizuri sana tofauti na sehemu nyingine. Sasa sijui hiyo ndo sababu ambayo inafanya sisi tuwe na utindio wa ubongo, kwa sababu unajua sehemu mkikaa hamna competition, wote mko vizuri, yani competition ndogo ndogo kidogo mnakuwa mna delay, sijui unaelewa. Kule wapo unakuta kuna ngazi, kuna watu baadhi wanaweza, kuna wengine hawawezi, kuna wengine wanajifunza hivyo. Ila kitu ambacho nimejifunza kikubwa, labda tuseme utofauti wake ni kwamba watu wa kule ni wapambanaji sana. Yaani wana hasira ya kutoboa. Hata kama unakuta mtu kiwango chake ni kidogo, ila mapambano yake makubwa. Kwa hivyo tofauti na sisi tuna delay sana.
Sasa kwa nini tuna delay? Au hatutaki kutoboa yani? Umaarufu tu wa kanda, umaarufu wa mkoa unatutosha.
Sio kweli. Mimi sisemi kwamba, sijasema kwamba tuna delay, kwamba tuna delay wote, hapana. Ila wapo wasanii ambao unaona kidogo ana hasira. Kwa mtu unaona kabisa anapambana, mapambano yake anataka atoboe. Yaani ukimwangalia tu actually unajua kabisa huyu yuko serious na kitu ambacho anakifanya, sijui unaelewa. Na wapo wasanii ambao wanafanya for fun, yaani unaona mtu anapambana lakini labda apate madem, labda anapambana awe star au maarufu na nini, vitu vingine viende. Na wengine wapo wanafanya muziki kwa mgongo tu, kuta mtu ana labda maybe ana biashara sijui na nini, lakini anajua kisha tengeneza jina labda kwenye upande wa muziki, mambo mengine yataenda sawa. Kwa kuna ngazi tofauti tofauti. Ila kwa naposema kwamba tuna delay kidogo, simaanishi kwamba watu wote wana delay, hapana. Wapo wanapambana lakini wachache mno, tofauti na wenzetu. Kwanza sisi wanashikana mikono, ukienda studio ukikaa nao kabisa unaona wanasaidiana, bana hicho toa weka hichi. Yaani kuna umoja, hamna ile mabifu ambayo ya ajabu ajabu. Umeona huyu anaenda kushuti, huyu anachanga, huyu anatoa mafuta, huyu sijui atatoa hichi, wanaenda wanashuti. Yaani kuna ule utofauti, unaona kabisa washikaji wanafanyaje? Wanapambana. Tofauti na sisi kwetu tumelala kidogo.
Bana, umoja vipi kwa sanaa kwa ujumla yani? Wasanii, nikizungumzia wasanii nini nazungumzia sanaa yote, waigizaji, wachoraji na vitu kaa hizo, au waigizaji na wasanii wa kuimba na vitu kaa hizo. Inasemekana kwamba hamuna umoja yani. Mtu akipata kaklipu tukakitembea tu mtandaoni anavimba, anavimbia ambao tunawaita mashabiki mpaka wasanii wenzake. Kweli?
Kwenye swala la kuvimba mzee, mimi nasema hiyo labda tuseme ni tabia ya mtu tu mwenyewe, uvimbaji. Sijui naelewa. Wapo mtu anakuta ni sio clip, yani kitu kidogo tu ameimba hapa hivi kidogo tu amemsifia watu wale watatu message, unajua kuimba, unajua kuimba. Anakuvimbia sometimes ukimpigia simu ndio hivyo na vitu vingine. Umeona? Kwa hiyo tabia ipo kwa kiasi chake. Kuna watu wanavimba, lakini pia kwa swala la umoja. Umoja mimi naona saizi umekufa. Nakumbuka kipindi cha kwanza yani mimi naingia kwenye game. I say game mtu alikuwa amechangamka, afu kwani tulikuwa na umoja, unajua nini? Yaani ile ukikaa hata kuja studio unakuta studio zaidi ya watu 7, 8, 9, 10, 15 mpaka 20. Kwa kuna kitu ambacho unakuwa unajenga, unajua kwenye wengi yani kuna kitu utapata. Kwa hiyo ndio hivyo, yani saizi imekuwa tofauti. Saizi ndio hivyo, unaweza kwenda studio ukuta watu wawili watatu. Umeona simu, yani hata kupigiana simu, kuuliziana, kupeana support hakuna. Tofauti na zamani. Zamani ilikuwa msanii kwa msanii ni washikaji. Msanii na DJ ni washikaji, msanii na presenter ni washikaji. Umeona? Msanii na muigizaji ni washikaji. Tofauti na saizi, saizi matabaka mengi sana. Sasa hiyo kidogo inaleta shida, tuna drop yani. Yeah.
Kwa hiyo tutatoboa kwa mwendo huo.
Sasa hapo nakuja kutoboa labda kila mtu kivyake, sababu sikia mtu apita njia yake mzee. Kwa unaweza ukatoboa lakini kivyako yani. Yaani Mwenyezi Mungu tu amejalia kwamba muda wako sio time unaenda. Lakini kusema kwamba kwa sababu tunapeana umoja sijui tunashirikiana, kitu kama hicho sio kweli.
Sasa hivi trending ni aina ya muziki wa amapiano kutokea Bondeni, SA, South Africa I mean, au sio? Sasa wewe una rap lakini pia unaimba. Tutarajie labda goma la amapiano kutoka kwako au hii trending ya aina hii ya muziki unaachana nayo?
Tafsiri ya msanii ni kwamba unatakiwa ufuate yani vitu ambavyo vinaenda na wakati. Sawa. Japokuwa yani kusema kitu cha nyuma sio kwamba kitu cha msingi, hapana. Ila unatakiwa uende na kitu ambacho kinaenda na wakati. Amapiano ni muziki ambao upo. Na tuseme kwa upo kwenye trending saizi. Kila msanii anatamani afanye mapiano. Kila msanii anatamani. Hata kama hawezi, lakini anatamani naye afanyeje? Afanye mapiano, kwa sababu kufanya mapiano na watu wanakusikiliza kwa haraka, wanaipokea kwa haraka, ni club banger, mtu anajua itapigwa club atacheza, kwa hiyo itaenda. Kwa upande wangu mimi nikilaka, mimi nafanya muziki wowote ule duniani. Wowote unaojua wewe mimi nafanya. Kwa hiyo sishindwi kufanya mapiano. Na hatujui inawezekana hata hiyo ngoma inayokuja ni ya mapiano. Kwa hiyo tuombe Mungu tuone itakaaje.
Tusikilizie au sio?
Tusikilizie, tuwe watulivu, tuone kitu kitachokuja ni kitu gani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kitu kikubwa kama ni ya mapiano basi tutasema inshallah na mambo mengine yataendelea.
Okay, bana, wewe si msanii.
Sasa hivi moja kati ya story ambayo inazungumzwa sana kitaifa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu au siwe, Mama Samia Suluhu Hassan, kumteua Nikki wa Pili kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe pale. Hii wewe umechukuliaje ukiwa katika hiki kiwanda cha muziki?
Kitu cha kwanza nimeamini kwamba wasanii tunaonekana. Japokuwa wasanii hatujui, lakini naamini kwamba tunaonekana kinamna moja ama nyingine, kwa sababu Nikki wa Pili ameonekana kupitia sanaa yake, sawa, nidhamu yake alikuwa nayo. Umeona? Kwa hiyo kwanza namshukuru rais wetu kwa sababu anaonyesha kabisa anatuamini sana vijana. Umeona ile kauli yake kwamba kwenye uongozi wake vijana watakuwa wengi, tunaona inatimia. Mimi naamini wazee sio kwamba hawezi kutimiza majukumu, hapana, lakini kwa hicho anachokifanya Mheshimiwa Rais mama yetu ni kwamba kitu cha msingi kumtoa mtu kama Nikki wa Pili, tumeona mtu kama Joketi. Wako wengi, yani vijana wako wengi, ni kwa sababu anatuamini vijana kwamba tunaweza tukafanya kazi ipasavyo. Lakini pia Nikki wa Pili kama msanii, yani kwangu mimi imenipa faraja kwa sababu nishagundua kwamba tunaonekana sio kwa watu tu, hata kwa serikali wanatutizama pia, wanatufuatilia. Na ndio maana ifika stage mpaka ikachaguliwa. Yeah, hivyo. Yeah.
Mzee, feedback yako tukikunjua nyuma mafaili mengi, wewe ni mkali wa kuachia ngoma bila video, ngoma bila video.
Da, aisee, ili swali kipindi niko nyumbani najiandaa nilijua nitakutana nalo. Eh bana, ni kweli sijawahi kuachia video yoyote. Lakini japokuwa nashukuru Mungu kwa mazangu nikitoa zinaenda. Ila sijawahi kuachia video yoyote. Na kila siku huwaga nasema kwamba ni na plan na plan na plan na plan na plan na plan, lakini bado inaonekana zero. Ila kila kitu ni mipango na kila kitu mimi nasemaga kwamba Mwenyezi Mungu siku ikifika kwamba akisema ni yako ni yako. Kwa hiyo wasinichoke, yani siku yoyote inaweza nikaachia chupa. Hatujui ni lini, lakini inaweza nikaachia chupa. Kwa hiyo siwezi kuongea vitu vingi kwa sababu nimewaahidi sana, ila wasinichoke.
Okay.
Tuendelee kuvumilia.
Niko na hili swali mara nyingi nikipiga story na washikaji wa mkoa waga lazima niwaulize, linajirudia sana. Inasemekana Dar es Salaam ndio njia panda ya Ulaya. Wewe unaamini kwamba tunaweza tukatoboa tukiwa kusini huku huku au mkoani bila kukimbilia Dar es Salaam, au inabidi tuende kule?
Mimi nachoamini kwanza sio kweli. Kwa sababu wapo ambao tunaona wamechomoka sehemu ambayo tofauti kabisa na Dar es Salaam. Tumeanza kuwasikia wakiwa mikoani kwao, kama watu kama kina Belle 9. Belle 9 mimi na mimi tumeanza kumsikia yuko Morogoro.
Maro.
Wakina Maro, wakina nani, wako wengi sana ambao wamechomokea mikoani kwao. Kwa kusema kwamba Dar es Salaam ndo kila kitu, yani bila kwenda Dar es Salaam huwezi kutoboa, sio kweli. Kwa sababu hata juzi juzi tumeona Kinata. Kinata amechomoka zake, lakini ameonekana na ni kusema yani kwenye media ambayo iko mkoani kwetu, yani mkoani kwao. Si ndivyo maana yake? Kwa maana yake ni kitu ambacho sio cha kweli. Yani wewe kutoboa siku yako ikifika itafika tu. Yani ukifanya vitu vizuri utaenda tu. Kwa kusema ukimbilie Dar es Salaam sijui ukapambane da ndo kwenye kila kitu sio kweli. Umeona? Kama una kipaji utaonekana kokote ulipo, hata mapolini utaonekana tu. Ili mradi upambane, mapambano yake yaonekane. Yeah.
Okay. Mwanzoni tumezungumzia kitu ambacho labda kinakwamisha, kinaangusha sanaa yetu ya kusini ni umoja na vitu kama hizo. Turudi kitaalamu. We pia una uzoefu kipindi kile na cha sasa hivi. Vipi production zetu kidogo tumesogea? Zamani ilikuwa inalalamikiwa sana bana, madebe mengi.
Mimi ni DJ sasa hivi tuseme. Kwa kama ni DJ maana yake naelewa. Kwa saizi tuongee ukweli yani. Yani studio zetu ziko vizuri, production ziko vizuri, maproducer, madirector wote wako vizuri. Unajua sasa hata una mix ngoma ya kusini, una mix na ngoma hata ambayo ameifanya labda mtu kama Bonga au nani huko au Stukizi. Hamna tofauti. Yani saizi usikivu mzuri unausikia, hamna madebe kama zamani. Beat hiyo ukisikia unajua kabisa beat imeshiba nini fresh. Yani saizi mimi hapa shout out sana, wamepambana kwa uwezo wao. Labda yani lawama zibaki kwetu wenyewe wasanii tu. Ila kuhusu masuala ya sound sio kweli. Saizi kila kitu kiko sawa kabisa.
Okay.
Yeah.
Eh bana. Ili swali hili ngoja niachane nalo. Yule shemeji msanii bado yupo?
Akaushia mjomba.
Bana, Daz Vocal mkali, Daz Vocal again. Lolote la kumalizia kwa washikaji nini kuhusiana na sanaa ambalo unahisi kama tujalizungumzia hivi?
Tumezungumzia mengi sana, lakini mimi nachoomba kuwaambia kwamba tusivimbe ndugu zangu. Game ya muziki ni safari ndefu sana. Yaani tusipige hatua moja tukaanza kuvimba kwa sababu bado hatujafika kule ambapo tunahitaji kufika. Kwa hiyo tupunguze kuvimba, tuwe na nidhamu, sawa, tujipende, tufanye kazi zetu yani kwa maridadi kabisa. Mwisho siku utaona tutafanikiwa, wala tukileta habari za kuvimba mapema hatuwezi kusogea. Kwa sababu tutaanza kuwavimbia mashabiki ambao hao ndo ambao wanatufaa sisi tusogee. Mwisho wa siku watakupiga chini, Unapotea. Kwa hivyo yani.
Kwa raia ambaye ndo kwanza mara ya kwanza anakuona akitaka kufuatilia aone kazi zako na kutafuta vipi kupitia mitandao ya kijamii?
YouTube napatikana kama DJ Daz. Instagram ni DJ Daz _255. Facebook pia ni hivyo hivyo DJ Daz _255. Yeah.
DJ Daz inasimama kama DJ DAZ, au sio? Linakuwa linaisha kiroho safi. Bana, tumemalizana, au sio?
Tumemalizana mzee, shukrani sana.
Kwa Mtwara ma DJ wako wakali watatu. Namba 1, 2 na 3.
Mbona maswali ya kizushi mzee? Unataka kunigombanisha na wana.
Acha nikuchonganishe. Wakali watatu hawa.
Mzee, noma sana. Wakali watatu ambao mimi nawakubali kwa sababu unajua ukizungumzia kwenye engo DJ kuna vitu vingi. Mimi nitazungumzia katika vitu ambavyo mimi navikubali au kwa wao naona kwamba wanapita njia zangu. Mimi mtu wa kwanza ambao namkubali, mtu wa kwanza kabisa ni DJ Kenny. Kenny wa Safari Radio. Lakini pia DJ wa pili ni DJ Prince. Wa tatu ni mwanangu kabisa DJ Mo Brown. Yeah.
Kabacholi, Santi na wengine mtamalizana naye huyo, au si? Bana, inaitwa exclusive interview ya OSTV Tanzania. Mohawa Hunter mbele ya kamera, nyuma ya kamera Suli Sikosei na director Same TZ imenyooka. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukae katika listi kama sio orodha ya Wanyamwezi ambao wanafanya hivyo. Umetisha. OSTV Tanzania kwa ajili yako. Instagram, Facebook na Twitter, I mean Twitter ni OSTV TZ. Infos mbalimbali waga zinapatikana kule.
Asante kwa kutazama OSTV.